Moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi wanafeli kwenye maisha ni kwa sababu hawakujiandaa kukabiliana na mambo. Hii dunia tunayoishi, tunaishi kwa formulas. Tunaishi kwa kanuni. Na hizi kanuni haijalishi unazijua ama huzijui, zinafanya kazi. Nakupa mfano. Yote unayoyaona Mungu anapokazana tutoe zaka na sadaka, sio kwamba Mungu ana shida ya hela. Ila Mungu anahitaji tuweze kupata matokeo ya sheria za asili. Nikiwa nimeshikilia nazi nikihitaji kuipasua kwa sheria hii hii ya asili, nitairusha nazi juu, itadondoka juu ya jiwe, itapasuka, napata nazi yangu nayotaka na kula. Lakini sheria hii nikimrusha mtoto wangu kwenda juu, akianguka chini anapasuka, anakufa. Sheria hiyo hiyo ya asili. Mungu anahitaji tutumie sheria za asili kwa faida. Kwa hiyo kila mtu uliyewahi kumsaidia kwenye maisha yako kwa moyo, nimesema kwa nini? Hicho ulichokifanya lazima kitakurudia kwenye maisha yako tu. Kila mtu uliyemfanyia ubaya, huo ubaya utakurudia. Hasa kuna sheria ya asili ya kuneutralize huo ubaya, hata kama uliufanya, unaupunguza makali. Ipo kwenye Biblia. Mkitaka niseme, sema amina. Mfalme alifanya maovu sana, ikafikia kiwango Mungu akatoa oda akatwe, aondolewe. Akaona mti mrefu unakatwa, kisiki kikaachwa. Ndoto ikamtisha, akamwita Danieli. Danieli, niambie maana yake. Danieli alivyoona maana yake akatetemeka, maana mfalme amevunja kanuni ya asili. Badala ya kuwasaidia maskini na wajane, alikuwa yeye anawanyanyasa na kuchukua mali zao. Wale ambao wenye pesa wakidhulumu, anachukua zile pesa anawapa wengine haki ambao hawakupaswa kuwa na haki, kama vile mahakimu wanavyofanya na polisi. Ndipo sasa Mungu akatoa oda, anasema huyu ang'olewe. Mfalme akaota ndoto, Danieli akaijua, akamwambia mfalme, na kuambia namna ya kuneutralize ili asikupate mabaya. Ukisikiliza kanuni yangu utapunguza madhara ya matendo yako maovu. Akasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda tafuta maskini ukawasaidie. Nenda angalia wote walioonewa watendee haki. Fanya mema, huenda utapunguza madhara. Formula inataka hivyo, ni sheria ya asili, haijui dini. Hiyo haihusiani na mbinguni. Yaani unaweza ukawa unaenda mbinguni, ila kama ni mchoyo utakufa maskini. Tuko sawa sawa? Kwa kuna hizo formula lazima uzijue. Kuna wakati utakuta mambo yako ya kiuchumi hayaendi kabisa. Usitafute mchawi. Piga simu nyumbani kwenu, msalimie mzazi wako, muulize una shida gani leo. Akikwambia hapa na shida ya chakula hiki na hiki, mwambie nakutumia mara tatu yake. Kaa tu tulio, utaona vitu vinafunguka. Kuna wale wengine mko mnanitazama, kuna ndugu zenu ni tegemezi kwenu. Kila saa anaomba msaada, kila saa anaomba msaada. Kuna saa inakukera mpaka inafika hapo unakasirika. Nikwambie, ukikuta amekuomba msaada ndugu yako wa damu moja na wewe, kanuni ya asili inasema endapo hakujificha kwa mtu wa damu moja naye, ipo kwenye Biblia. Yaani kama hukujificha, Mungu anasema huyu mtu aachiliwe baraka. Lakini kama alijificha kwa ndugu yake, ana cha kumsaidia lakini akakataa kwa kumuita ni kero, Mungu anasema mpigeni laana huyo mtu. Kwa ukakuta kuna ndugu yako wa damu moja anakukera kwa kuombaomba, anakukera kwa kuombaomba, usifikie kiwango cha kusema huyu ni ombaomba, mimi sitamsaidia tena. Hapana, huwezi jua ombaomba yake ndiyo inaleta hela kwako. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Sasa shida wa Kristo wanashindwa kuelewa tofauti ya sheria za asili na wokovu. Yaani mbinguni unaenda tu, hiyo haina mjadala. Tushajifunza jana hapa, ni kwa haki ya Kristo Yesu. Ukitoka hapo sasa ndipo Yesu, unajua Ukristo una faida kiukweli kabisa mbele za Mungu aliye hai. Hatukupaswa kuwa maskini tulivyo. Ukiangalia nondo ambazo zipo kwenye hii kitabu, hatukupaswa kuwa maskini. Hiki ninachokufundisha hapa kipo kwenye Biblia. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Simple. Anayemdharau baba yake na mama yake kufa anafanya nini? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa. Tafsiri nyingine inasema uwe na heri na miaka mingi. Iko hapa. Kanuni nyingine inasema akupigia shavu hili mgeuzie.
Adui yako akikuomba maji mpe, kwa kuwa kwa kufanya hivyo anajipalia makaa wapi? Si tunasema nunda nunda, alininyima na mimi nafanya nini? Haiendi hivyo. Usijinenee mabaya, yanatokea. Yaani unasema hujambo, unasema hey, heri ya jana. Sheria ya asili inasema amejitakia matatizo, tutafanya nini? Tutampa. Kwa unakuta kila unachofanya hakiendi, kila ukigusa. Sasa mimi na shida gani? Kwa sababu umejinenea we mwenyewe. Sasa mchungaji, tusemeje? Jibariki. Moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi wanafeli kwenye maisha ni kwa sababu hawakujiandaa kukabiliana na mambo. Wote ambao mnashughulika na syllabus za shule katika shule zetu kuanzia primary mpaka sekondari, nasema tu mimi sio mwalimu kitaaluma, kwa hiyo msije mkasema natoa ushauri wa kitaaluma. Mimi sio mwalimu kitaaluma, lakini rudini mkaangalie tena syllabus ya mathematics ambayo inatumika sasa hivi, ya hisabati sasa hivi kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Nenda ukaiangalie tena upya, nenda kaichunguze na syllabus ambayo walijifunza kina Mzee Kuboja miaka iliyopita, hisabati hiyo hiyo, utagundua hisabati ya sasa imerahisishwa ili kumfanya mtoto ajijue kwamba anajua hesabu ili hali hajui hesabu, na hawezi kukabiliana na mapambano ya kiuchumi yanayokuja huko mbele. Kama sasa hivi hapa nikichangamsha watu tu niwaambie, jamani, 20 mara 5 toa 3 gawanya kwa 4 mara 7, wanashika kalkuleta. Anaangalia kalkuleta iko wapi, kalkuleta iko wapi? Mafundi cherehani mnaonitazama, wale wa wakati huo, wale wazee walikufundisha wewe kazi. Mimi niliwahi kupimwa kaptula yangu ya kaki ya shule ya msingi, kaptula yangu ya kaki. Yule babu aliyenipima kila kitu anaweka hapa, anachukua tape measure tu, zina zote, hana haja ya daftari pembeni. Amepima, ameshamaliza, anakuambia nenda, ndipo anahamisha. Yaani anatoa hapa anapeleka wapi? Wa leo. Anaweza akaandika akaandika, baadaye na kiuno hivi kilikuwa ngapi? Hebu turudie tena. Sasa si umenipima hapa sasa hivi? Mungu atusaidie sana. Huwa nikiongea na ndugu zangu wa rika la kina Doto, huwa nawaambia jamani, acheni chai, sukari inaua ubongo. Acha hii kitu kabisa, usiipende. Siku hizi madaktari wanaongelea, waliokaa hapa wanaongelea habari ya ugonjwa wa kisukari ambao unaitwa type 2, kisukari cha pili. Lakini hujui kwamba kuna kisukari cha tatu kimegunduliwa hivi karibuni, ambacho kwa muda mrefu kilikuwa kina jina linaitwa dementia au Alzheimer. Lakini kwa miaka hawakujua kwamba kumbe ni kisukari kingine kimehamia kwenye kichwa. Unajikuta umeingia chumbani kwako, moja ya dalili, unaingia chumbani kwako huyo pu pu pu, kishafika pale ule, hivi nilikuja kufanya nini hapa? Sasa huyu mmoja wakati nafundisha alinichekesha, anasema, "Pastor, hicho kitu mimi kikinikuta, narudi kule nilikotoka, nianzie hapo, labda nitakumbuka. Naweza hivi wakati natoka hapa nilikuwa naenda wapi?"